Katika kesi ya trafiki namba 27/2023 inayomkabili dereva Oswald Binamungu mwenye umri wa miaka 39 ambaye anadaiwa kuwagonga watu waliokuwa wakifanya mazoezi na kusababisha vifo vya watu sita na kujeruhi wengine tisa, mashahidi wawili wa upande wa jamhuri wametoa ushahidi wao. Mashahidi hao ni hotelia katika hoteli ya Aden Palace iliyopo Pasiansi wilayani Ilemela mkoani Mwanza, Peter Silikwa, na askari wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani ambao wametoa ushahidi wao Alhamisi ya Agosti 24 mbele ya mahakama ya wilaya ya Ilemela. Inadaiwa kuwa Oswald akiendesha gari yake aina ya Toyota Double Cabin Julai 22 mwaka huu aliwagonga kwa nyuma wanakikundi wa Aden Palace Jogging Club eneo la Kiseke na kusababisha vifo na madhara makubwa kinyume na kifungu namba 40 kipengele cha kwanza, kifungu cha 63 kipengele cha pili A na kifungu cha 27B cha sheria ya usalama barabarani namba 168 marejeo ya mwaka 2002. Akiongozwa na mwendesha mashtaka wa serikali Anita Mweli, shahidi wa kwanza wa jamhuri Peter Henry ambaye ni miongoni mwa majeruhi katika ajali hiyo ameieleza mahakama kuwa aliburuzwa na gari hiyo hadi akazimia. Alipozinduka alishuhudia miili ya wanakikundi wenzake ikiwa pembeni mwa barabara huku akiwa na jeraha kubwa kichwani. Silikwa amesema baada ya dakika kadhaa kupita, maofisa wa polisi walifika wakampatia PF3 na kupelekwa katika hospitali ya Wasabato iliyoko Pasiansi ambako alilazwa kwa siku 3 kisha akaruhusiwa. Naye shahidi wa pili ametoa ushahidi wake huku akiomba mahakama ipokee ramani ya tukio la ajali hiyo kama kielelezo katika kesi hiyo. Hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Ilemela Amani Sumari, baada ya kupokea kielelezo hicho, ameahirisha shauri hilo hadi Septemba 5 mwaka huu itakapoitwa kwa ajili ya kuendelea na ushahidi wa tatu wa jamhuri, huku mshtakiwa akiendelea na dhamana. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.